Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunakusogezea usiku wa leo ni kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam, mchezo ambao umeweza kuzikutanisha klabu ya Young African au Yanga dhidi ya Polisi Tanzania katika dimba la Azam Complex. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa Yanga kuendeleza historia yao pale walipoishia kuweza kuifunga Polisi Tanzania magoli 5-0 katika dimba la Azam Complex, ambapo Young African magoli hayo matano yameweza kufungwa na nyota wake kadha wa kadha, huku Miguel Gamondi leo akiweza kukianzisha kikosi cha pili kwa sababu kikosi cha kwanza kinajiandaa na mechi kubwa ambayo itapigwa katika dimba la Azam Complex, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Yanga na unaamini kile ambacho Yanga amefanya leo ndio ilikuwa staili yao Polisi Tanzania, baada ya maneno mengi ya kujigamba kabla ya mchezo kwamba oh, mara Yanga anadeka, mara anataka kukimbia mechi. Kwa hiyo kilichowakuta, kama unaamini ni stahiki yao kupata kilichowapata, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo ambao umeweza kumalizika kwa Young African kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 5-0. Magoli hayo yameweza kufungwa na nyota kadha wa kadha katika kikosi cha Young Africa, lakini habari kubwa ni kuhusiana na striker mpya, striker wa magoli ambaye alikuwa bado hajafunga goli, lakini leo hii katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania ameweza kuonesha uwezo wake wa kupachika magoli katika nyavu za wapinzani. Goli la kwanza lilifungwa dakika ya 13 ya mchezo likifungwa na Joseph Guede, striker ambaye amechukua nafasi ya Fizi Konkoni ambaye alishindwa kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele ambaye aliondoka na kutimkia kule Pyramid. Lakini dakika ya 33 kupitia pasi safi kutoka kwa Jonas Mkude, Farid Mussa aliweza kuunganisha na kuweza kuiandikia Young African goli ya pili katika dakika ya 33. Lakini kabla kipindi cha kwanza hakijamalizika, ni yule yule Joseph Guede katika dakika ya 46 ya mchezo, pasi nzuri aliyopokea kutoka kwa Agostino Okra, cross safi na akaweza kushindilia heda ya maana na mlinda mlango kuweza kuushindwa mpira ule na kuweza kuiandikia Young African goli la tatu. Mpaka kipindi cha kwanza Young African alikuwa akiongoza magoli 3-0. Kipindi cha pili kilivyoanza, mwalimu aliweza kufanya mabadiliko kadhaa katika kikosi chake na kumwingiza Clement Mzize, Shekhan Ibrahim, nao pia wakaweza kuiandikia Young African magoli. Katika dakika 82 Clement Mzize aliweza kuifungia Young African goli la 4 katika mchezo huu wa leo. Lakini kunako dakika ya 87 ya mchezo, zikiwa zimepita dakika 5 tu za mchezo, Shekhan Ibrahim, kijana mdogo kutokea JKU, akaweza kuiandikia Young African goli la 5 kupitia mkwaju wa penalty. Hiyo ndio Young African ya kocha Miguel Gamondi. Sio kikosi cha kwanza, sio kikosi cha pili, kinafanya maajabu kweli kweli. Sio katika ligi kuu ya NBC wala sio katika kombe la shirikisho la Azam. Wao hawajali mtu, watu wanawatembezea mkono tu. Na kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi ambacho kilianza leo, golini alianza Abtwalibu Msheri, Shomari Kibwana, Joyce Lomalisa, Gift Fred, Bakari Nondo Mwamnyeto, Zawadi Mauya, Agostino Okra, Jonas Mkude, Joseph Guede, Stephane Aziz Ki pamoja na Farid Mussa. Hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho Miguel Gamondi aliweza kukipa dhamana katika mechi ya leo dhidi ya Polisi Tanzania. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Yanga, umependa kile ambacho Yanga amefanya leo katika dimba la Azam Complex? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo baada ya Polisi Tanzania kuweza kuchezea kichapo cha magoli 5 dhidi ya Young African, mabingwa wa mara zote kunako ligi kuu ya NBC msimu 2023 na 24, wakiwa wamelitwaa kombe hilo mara 29. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa leo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.